Ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi miongoni mwa vijana ndio chanzo cha ongezeko la maambukizi mapya ya ukimwi, mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia. Mwandishi wetu wa Kajiado Nancy Kering amejumuika na vijana kutoka Kajiado ya Kati na kushiriki kwa sanaa ya kuigiza na densi kufanya kampeni kuhusu maambukizi mapya ya ugonjwa huo.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya na Baraza la Taifa la Kudhibiti Ukimwi mwaka 2021, maambukizi ya ukimwi miongoni mwa vijana yanaongezeka kwa kasi, huku wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 wakichangia asilimia 61 ya maambukizi mapya na 53 kwa kila asilimia visa ni vya ukatili wa kijinsia. Kaunti ya Kajiado imekuwa mstari wa mbele kwenye maambukizi mapya ya ukimwi kwa watoto wenye umri wa miaka 10 hadi 14, ndoa na mimba za utotoni.
Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba vijana katika jamii wameweza wakaielewa mambo na GBV, mambo na HIV na mambo na teenage pregnancy katika Kajiado County.
Ni katika mkutano huu ambapo vijana wamehamasishwa kutumia sanaa ili kupitisha ujumbe kwa wakazi na pia kwa vijana ili kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi, mimba na ndoa za utotoni.
Warsha hii ilikuwa ya kutuelimisha sisi kama wasanii mbinu na njia za kuweza kufikia jamii kwa kutumia sanaa kufikisha ujumbe wa mambo ya dhulma za kijinsia, maambukizi ya HIV na mimba za mapema.
Wadau wamekiri kuwa viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za utotoni vinaongezeka katika kaunti ya Kajiado, huku dhuluma za mapenzi na kijinsia kama vile ukeketaji vikichangia idadi kubwa.
Na mimi nimefurahia sana kwa sababu tumekuwa tukifanya sanaa mingi sana, lakini leo tumeweza kuongezewa maarifa na njia ambazo zitatusaidia kuweza kufikia kila mtu, hasa kwa watoto na vijana pia, na hata pia wana community ambao wengine hawakupata nafasi ya kuweza kuelewa masomo kwa juu. Katika hali ya kutumia sanaa inakuwa rahisi hata kuelewa na kukumbuka.
Wametoa wito na kutaka vijana pia kuhusishwa zaidi na hamasisho ili kuwawezesha kuishi maisha bora na kutambua uwezo wao.
Na tumekuwa tukitumia sanaa kuwafikia, lakini tulikuwa hatujasoma ule undani sana wa kuitumia hii sanaa na mbinu za kutumia sanaa kuweza kufikisha ujumbe ambao kwamba ni ujumbe sahihi na kamili. Kwa hivyo masomo ya leo naweza kusema yatatufaidi sana kama wasanii ambao kwamba tunatumia sanaa kuweza kufikia jamii, kuwafikishia ujumbe ambao kwamba unahitajika.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, mjini Kajiado.